Ngamia hawa hawako eneo la kaskazini mwa Kenya, wako katika kaunti ya Kajiado, pahali paitwapo Maparasha. Na mwenye kuwafuga si mwingine bali ni Ali Hassan Emoi.
Unaona ananisalimia.
Emoi na familia yake wanaishi Namanga, mpakani mwa Kenya na Tanzania. Lakini yeye hufunga safari hadi Maparasha, pahali ambapo amekodisha ekari 380 za shamba anakofanyia ufugaji huu wa ngamia.
Kuna mzee mmoja rafiki yangu yuko hapa, nimekomboa kwake na nimekaa maka tatu na yeye bila shida.
Emoi ana ngamia 160 na kazi yake ni kuuza maziwa yao. Ni kazi aliyoifanya kwa takriban mwongo mmoja hivi. Lakini kwa nini akaamua kufuga ngamia?
Wakati ya ukame ngamia hawezi kufa na ukame ndogo ndogo. Ni ngamia iko na maisha, ngamia iko na maziwa, na unakamua ukitaka, unakamua mara mbili mara tatu kwa siku.
Ni kijana bigi bigi, ni kijana hena sura yake pamoja.
Kabisa.
Jambo ambalo linatiliwa wino na jirani yake.
Unajua hata ng'ombe maziwa ikiwa kiangazi inakatika, lakini ya ngamia ikatiki, na maziwa ngamia iko throughout.
Na sio hilo tu.
Ngamia ni pesa.
Emoi anakiri kuwa yeye hukamua ngamia hao mara tatu kwa siku na kila mara anapata lita 100 za maziwa.
Ndio. Hata ukileta ngamia yako leta hapa.
Hivyo basi kwa siku hupata lita 300. Kulingana na Emoi, maziwa ya ngamia hayafai kuchemshwa, kwani kufanya hivyo kutaharibu madini yaliyomo. Maziwa yenyewe yanafaa kunywewa wakiwa mabichi na ni dawa.
Kuna watu wanauza dawa ya kienyeji. Hiyo dawa ya kienyeji inatolewa porini kwa miti, na hizo miti ambayo inatolewa porini ndio ngamia inakula. Kwa hivyo bila kupita kutumia dawa ya kumeza na nini, unakunywa maziwa yake, na maziwa yake ni dawa na inatengeneza tumbo na ni chakula.
Kwa kawaida huko Maparasha na maeneo yaliyo karibu, lita moja ya maziwa ya ngamia huuzwa kwa shilingi 100, lakini akipeleka Nairobi yeye huuza shilingi 150. Fedha ambazo zimemuauni kukimu mahitaji ya wanawe 17, 12 wakiwa katika vyuo vikuu na hao wengine wakiwa katika shule za upili.
Wakati una shida ya school fees ya watoto, unauza ile inafaa kuuzwa na unapata pesa.
Anaishauri jamii ya Wamaasai kujaribu mbinu hii mpya ya ufugaji badala ya kutegemea ng'ombe na mbuzi pekee. Ngamia huwa na nundu, kiungo ambacho ni hifadhi ya akiba ya mafuta. Kama ngamia anakosa chakula, anatumia mafuta hayo kwa nishati mwilini. Anaweza kukaa bila kula kwa kipindi cha hadi siku 30. Kwa kweli, mtegemea nundu hachi kunona. King'ori Wangechi, Citizen Nipashe, Nairobi.